Hem, tuambie kwamba historia na kipaji ambacho pia kilikuwa ni kikubwa ambacho Watanzania wengi sana walikijua kupitia marehemu Steven Kanumba, lakini mama anakijua zaidi. Ilikuwaje mama, upande huu mtoto wako akaingia? Ilikuwa kwaje kwanza?
Ilitokea tu kwamba nilikuwa nimeenda supermarket na mtoto, kipindi hicho alikuwa mdogo,
Umri gani?
miaka 4.5 5 katikati. Kwa sasa nikawa nimeenda naye supermarket Mlimani City. Kwa hiyo nikawa nimechukua ile toroli nataka niingie nalo niweke bidhaa. Yeye akapanda juu, yani akapanda yeye mle ndani. Kwa hiyo tukawa tunabishana, yes, tunabishana shuka shuka, hataki, ni mtundu.
Kile toroli.
Sasa kitendo kile, kumbe marehemu alikuwa pembeni ameona, alikuwa naye amekuja kwenye supermarket. Akawa anacheka sana peke yake. Mwisho akanifuata, mama, habari yako? Nikamwambia nzuri. Tulikuwa hatufahamiani.
Na kipindi kile marehemu ulikuwa unamjua kwamba ni mwigizaji ama?
Yes, najua. Nzuri, vipi? Poa. Huyu mtoto wako ndio nimempenda sana utundu wake, kwa sababu mimi natafuta watoto. Kwa nataka kuna sinema inashirikisha watoto, kama unaweza kuwa sawa, nikupe address ya ofisini kwangu mlete. Basi ndio hivyo.
Ni aje hapo utakuwa fresh sana. Mimi naitwa Roger Mastory. Behind the camera niko na Kevin Chaze ambaye pia ananifanya mimi na wewe kuwepo hapa. Leo bwana nimekutanisha na mtu ambaye pia pengine unaweza kuwa unajiuliza maswali kichwani kwako, huyu ni nani? I think itakuwa ni time nzuri sana kujiintroduce yeye mwenyewe, huyu ni nani? Mamangu, heshima yako.
Marahaba, mambo.
Fresh kabisa. Siku hizi mama zetu mnakataa. Shikamoo.
Tukatai, kwa nini tukatae?
Mnakataa kuzeeka.
Wakati inatustahili.
Eh? Bwana, anyway, mimi ni mara nyingi nilishajaribu sana kukufahamu zaidi, lakini pia na mshikaji wangu ambaye pia anatuangalia sasa hivi, labda anatamani kufahamu we ni nani, unafanya nini anyway.
Mimi ni mama au ni mama yake na Sofia. Jina langu halisi naitwa Irene Kaungwa. Yeah, ni mfanyabiashara.
Safi. Anaitwa Mama Sofia Kanumba. Unakumbuka movie ambazo pia zilitrend kipindi kile, ya movie za marehemu Steven Kanumba, namzungumzia Big Daddy na movie zingine ambazo pia alionekana mle Sofia Kanumba, lakini pia alionekana Jennifer Kanumba, lakini pia alionekana vile vile Patrick Kanumba. Tuko naye mama yake na Sofia mzazi kabisa, mama mzaa chema. Maisha yako lakini tulimisi sana mtoto wako, na leo imekuwa ni bahati tumekuja kukutana naye, tumepiga naye story.
Tunamshukuru Mungu.
Kuna mengi sana ambayo pia mimi behind labda pengine na mtu ambaye anatuangalia sasa hivi alikuwa anatamani sana kuyajua kupitia mdogo wetu, dada yetu ambaye pia ni Sofia. Hem, tuambie kwamba historia na kipaji ambacho pia kilikuwa ni kikubwa ambacho Watanzania wengi sana walikijua kupitia marehemu Steven Kanumba, lakini mama anakijua zaidi. Ilikuwaje mama, upande huu mtoto wako akaingia? Ilikuwa kwaje kwanza?
Hili swali huwa nakutana nalo mara kwa mara. Ya, ilitokea kama niseme ni bahati mbaya au nzuri, I don't know, lakini ilitokea tu kwamba nilikuwa nimeenda supermarket na mtoto. Kipindi hicho alikuwa mdogo,
Umri gani?
miaka 4.5 5 katikati. Kwa sasa nikawa nimeenda naye supermarket Mlimani City. Kwa hiyo nikawa nimechukua ile toroli nataka niingie nalo niweke bidhaa. Yeye akapanda juu, yani akapanda yeye mle ndani. Kwa hiyo tukawa tunabishana, yes, tunabishana shuka shuka, hataki, ni mtundu.
Kile toroli.
Sasa kitendo kile, kumbe marehemu alikuwa pembeni ameona, alikuwa naye amekuja kwenye supermarket. Akawa anacheka sana peke yake. Mwisho akanifuata, mama, habari yako? Nikamwambia nzuri. Tulikuwa hatufahamiani.
Na kipindi kile marehemu ulikuwa unamjua kwamba ni mwigizaji ama?
Yes, najua. Nzuri, vipi? Poa. Huyu mtoto wako ndio nimempenda sana utundu wake, kwa sababu mimi natafuta watoto. Kwa nataka kuna sinema inashirikisha watoto, kama unaweza kuwa sawa, nikupe address ya ofisini kwangu mlete. Basi ndio ilivyokuwa hivyo. Nikachukua address yake, kweli nikaenda ofisini nikampeleka. Akampenda, akasema hakumfanyisha hata interview kubwa, ni kidogo tu. Mtoto alikuwa mtundu sana, yani hata kimwambia moja ameshafika 2 3 4. Yeah.
Uliridhia kwa moyo kwamba mwanangu aigize, ama ulikuwa kwa sababu amefanywa na mtu ambaye pia ni maarufu? Unajua kipindi kile wakina mama mlikuwa wagumu kidogo watoto kuingia kwenye sanaa. Uliridhia kwa moyo mmoja kweli mtoto afanye?
Mimi nafikiri nilikuwa tofauti. Mimi nilikuwa natamani haswa mwanangu afanye siku moja aonekane kipaji. So nilikuwa nishagundua kwamba ana kipaji muda mrefu. Kwa sababu hata nyumbani nilikuwa ni mtundu, ni mtukutu. Watakuja wageni atafanya utukutu wake. Atafanya kama hivyo unavyonifanyia hapa, anachukua mic anakuoja, anachukua kijiko.
We mgeni gani, umetoka wapi, unataka nini? Hivyo alikuwa ni mtoto fulani ambaye ni mtukutu mno. Yeah. Kwa hiyo ilipotokea hivi nikaona okay, this is opportunity. Mwanangu ataonyesha kipaji chake na ni kitu ambacho anacho. So nikaona ni sawa.
Sawa, walikuwa huyu anaitwa Jamila, ametuambia jina lake, lakini pia kulikuwa kuna Jamila mwingine ambaye pia yeye alivaa uhusika wa lile jina, lakini pia jina la Jamila lilitoka likawa Sofia tena. Uhalisia wa jina la mtoto wako unajutia? Maana jina limepotea, unajua watu hawamjui Jamila, unamjua Sofia.
No, sijutii kwa sababu ni kitu cha kawaida. Hii inakuwa kama nickname. Mbona wasanii wapo wengi wakubwa, wana majina yao halisi na wana majina yao ya sanaa ambayo yanawatambulisha, kama ni utambulisho fulani. Kwanza actually mimi naona ni nzuri kwa sababu inamrahisishia vitu. Yeah. Akijua huyu Sofia kama Sofia tayari unaona anakuwa ni mtu mwingine anaangaliwa kwa jicho lingine. Yes.
Okay, sawa. Alikuja kuwa maarufu sana kwenye zile movie ambazo pia aliigiza marehemu Steven Kanumba. Wakati nafanya naye interview ameniambia, nilimuuliza swali, umeenda kusoma Australia kwa sababu ya umaarufu wako ama upate exposure ama ni familia? Hii kwako imekuwa rahisi kiasi gani labda kumpeleka? Ameniambia kwamba ni familia ilimpeleka Australia.
Ni familia, lakini sasa kama anatakiwa nielezee kirahisi kiasi gani kwa sababu tutatoka nje ya Sofia, tutakuwa tumeingia kwenye familia yake. Yeah.
Wanasema bana, mtu ukiwa maarufu kuna sehemu inakuwa rahisi, unaweza ukapita, unajua kuna umaarufu sometimes una advantage yake.
Kumbuka yeye alikuwa mdogo sana. Hakuwa na huo maarufu huo wa kusema eti apite kwa sababu ya umaarufu, hapana. Alikuwa bado mdogo. Kwa hiyo hiyo ni family tu.
Unatamani pia aendelee kuwa mwigizaji?
Yeah, kwa sababu ni kipaji chake, natamani afanye, sio natamani aendelee kuwa mwigizaji. Kumbuka mimi ni mzazi, natamani afanye anachopenda. Sio, umenielewa? Wakati anafanya kama Sofia, anasapotiwa na mama yake, akiwa au wazazi wake, akiwa kama mtoto. Sasa hivi amekuwa. Kwa yeye atafanya kile ambacho anasikia ndani yake anakipenda. Ambacho kipo ambacho tunamsupport ni kampuni tu, kwamba ipo kampuni kama kampuni Big Daddy Production ambayo ilitoa sinema nyingine pia inaitwa Without Daddy, na tulimshirikisha mamake marehemu na yeye alicheza naye. So hivyo vitu vyote viko chini yake. Yani yeye ndo ataamua kwamba mimi kama napenda sanaa nitaendelea kwa sababu kitu cha kumsupport kipo of course. Lakini pia akiona mimi sitaki sanaa nataka kitu kingine, siwezi kumforce.
Sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho pia ni sensitive kidogo, imekuwa biashara zaidi. Tumeona pia waigizaji asilimia kubwa wananufaika kwa namna moja ama nyingine, ingawa sio kivile ambavyo pia tunadhania. Lakini utaratibu ukoje? Labda pengine kwa mtu anaweza kana akamuhitaji sometimes, ama endapo atamaliza shule atahitaji aendelee pia kuendelea na sanaa yake. Kuna utaratibu wowote ambao umeuweka labda kwamba mwanangu, ili uigize naye lazima na mimi nufaike kwa asilimia kadhaa? Tumeona kuna baadhi ya waigizaji wengine wanalalamika, oh, mimi nimeigiza movie nyingi lakini sina chochote.
Mimi naomba kwa hapo kidogo niwe tofauti. Watanisamehe wasanii kama nitaongea vibaya, lakini sikiza nikwambie. Huwezi eti mtu ukaigiza miaka kama 15 20 usiwe na chochote. Wanatakiwa wajiangalie mambo yao, labda matumizi na nini. Kwa sababu hamna mtu anayeigiza akawa hana chochote. Hiyo sio kweli. Na sasa hivi kama unavyosema hata wewe mwenyewe kuna tamthilia, mimi naona zimewatoa watu namna, yani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hata kama mtu ulimuona zamani alikuwa yuko hivi, sasa hivi unamuona tofauti. Alikuwa mwembamba, unamuona mnene. Amekaa kwenye tamthilia mwaka wa 5 wa 4, unamuona kabisa mambo yake yamebadilika. Sasa utasemaje kwamba hamna kitu? Hapana, kitu kipo. Lakini pia umeuliza swali lako kuhusu Sofia. Mimi siwezi kusema eti naweka mikakati, siwezi mwanangu acheze mpaka mimi ninufaike. Huyu sio mtaji. No, ile ni sanaa, naomba uelewe. Kwa kutakuwa tuna makubaliano ya kawaida ya kiofisi, na hiyo itaenda labda miaka 2 au 3 mbele, lakini baada ya hapo nafikiri atafanya mwenyewe kila kitu. Yeye mwenyewe ataongea na wasanii, yeye mwenyewe atafanya kwa sababu atakuwa ameshakuwa mkubwa na ameshamaliza shule. Sasa hivi ni kwa sababu tu ni mdogo na yuko under 18. Yes.
Naomba kusikia kutoka kwako, wakati ametua Tanzania, kitu gani cha kwanza ambacho alikwambia wakati kwenye upande wa sanaa?
Unamaanisha ni kwenye upande wa sanaa, yani katua tu anuze kitu kwenye upande wa sanaa?
Najua kuna zile anaweza kusema mimi natamani kumuona labda nani, natamani kumuona Mama Kanumba au natamani kumuona.
Okay, mtu wa kwanza kwa kusema kweli alikuwa ni Mama Kanumba. Yes, na Mama Kanumba alimletea zawadi.
Mte zawadi eh?
Yes.
Nice. Zawadi gani hiyo?
Hiyo ni siri yake mwenyewe, atasema siku akiojiwa kama kaipata, atasema Sofia alikuja niletea hiki, lakini mimi siwezi kutaja ni zawadi gani. Alimletea kwa sababu bado anamkumbuka na tuko vizuri, tunawasiliana na ni mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana naye, tulikuwa tuna ukaribu naye tangu enzi za uhai wa mwanae. Kama nilivyokuambia, Kanumba alikuwa ni mtu wa kukumbatia watu, hasa watoto. Hata sisi wazazi tulikuwa naye karibu. Kwa hivyo hata mamake mzazi tulikuwa naye karibu. Hata alipofariki tukaendelea kumfariji, na kama nilivyokuambia mimi kampuni yangu ya Big Dad Production ndio iliyomtoa yeye for the first time. Yaani kuanza kwake kuigiza alitokea kwenye kampuni ya Sofia hiyo.
Ah, kuna na kampuni pia.
Katika sinema inaitwa Without Daddy. Baada ya hapo akaendelea mpaka leo.
Kwa hiyo una waigizaji wengine ambao pia wako ndani ya Big Daddy kampuni yako, si ndio?
Wapo.
Okay. Ni wakina nani? Ni wakubwa au sio wakubwa?
Wengine wakubwa, wengine sio wakubwa. Na wengi wengi sasa hivi sio wakubwa, ni underground.
Ah, okay. Safi sana, hongera kwa movement ambayo pia umeipiga mama.
Asante.
Okay. Sawa. Umesema kwamba alimemletea zawadi mamake marehemu Steven Kanumba, na wakati nafanya naye interview anasema hajapata bahati ya kuonana naye. Zawadi tumeipeleka vipi?
Zawadi ipo, mama ameshaongea naye kwenye simu, anajua. Kwa hataondoka kesho, lazima amuone ampe. Actually alikuwa ampe leo. Lakini imeingiliana kwa sababu mama anacheza uba. Kwa akawa alijua kwamba ratiba yake leo hatoenda kushoot. Bahati mbaya akawa amepigiwa simu kwamba leo anahitajika kushoot. Na akawa amepata wageni wengine kutoka Burundi ambao wanataka waende nao kaburini. Kwa hiyo unaona kama vitu viwili vimeingia, nikamwambia mama hamna shida kwa sababu kesho ipo utampa. Actually alikuwa anataka kuhojiwa naye pamoja, alikuwa anatamani hivyo. Sasa ndio mambo yakaenda tofauti. Sisi tukawa tumepita kushoto naye kapita kulia.
Unatamani labda pengine kuingia nawe kwenye career ya uigizaji?
Hapana, kwa ningekuwa nimeshaingia. Napenda movie, napenda kuona, napenda wanavyofanya, lakini sio lazima na mimi nifanye. Mimi ni producer.
Nilihisi kwamba kwa sababu mama yetu ameanzisha kampuni ya Big Daddy na ni ya uigizaji huko huko, labda pengine labda na yeye alitamani kuingia huko.
Hapana.
Vipi kwenye watoto wako wengine? Kuna wengine wanaigiza hivi au wasanii wa Bongo Flava labda?
Mimi watoto wangu ni wa kike na ni watatu. Dada yake ndio huyo ambaye ameigiza naye, lakini pia ni model, anafanya modeling, anapenda. Huyu mkubwa yeye ndo hayupo kabisa, mbo yeye ni lawyer na hivyo.
Sawa. Moja kati ya changamoto ambayo pia tumekutana nayo sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya mtoto wako. Kwenye mitandao ya kijamii bana, kuna akaunti za Instagram nyingi ambazo pia ni fake. Unapata changamoto yoyote, labda pengine mtu anaweza kanahisi kwamba mwanao amefanya utapeli kupitia akaunti fulani. Anaweza kusema, ah, huyu ni Sofia mwenyewe aliniomba labda milioni 5 kwenye akaunti ya Instagram. Je, hujawahi kutana na challenge namna hiyo labda?
Yaani tena nashukuru kwa hilo swali kwa sababu hiyo nimeshakutana nayo na imenikera mpaka basi. Kuna mtu alikuwa ana akaunti yake tangu akiwa mdogo, sitapenda kumtaja kwa sababu sioni kama ni sawa, lakini amefanya vitu vya ajabu kwenye account na sijui nisemeje. Na amekuwa akitengeneza nyingi nyingi, Sofia Kanumba, Sofia Kanumba, mara hivi, kuna hii, kuna ile, kuna wengine anaingilia DM anaomba hela hivi na hivi. Yaani malalamiko ni mengi, sometimes nilikuwa napigiwa simu, jamani mbona watoto wana tabia mbaya? Naambia sio wenyewe. Sio wenyewe. Kwa hiyo ndio maana wao wakafungua tena akaunti yao nyingine. Kwa hiyo ile tena Sofia Kanumba hawaitumii kwa sababu kwa hadi kuna matangazo ya waganga kienyeji humo. Kuna mambo mengi yani ambayo yamefanyika humo. Kwa hiyo kwa kweli sio akaunti zao.
Na maintain vipi sasa kwa ajili ya kuhandle mtoto wako aendelee kuonekana kwenye jamii ni msafi zaidi tofauti na vile ambavyo hao matapeli wanafanya kwenye mitandao ya kijamii?
Zile tena tulishasema kwamba sio akaunti zao, kwa wazumi watu wanajua kwamba sasa sio akaunti zao tena. Na ndio maana amefungua ya kwake nyingine ambayo anatumia, sio ile tena.
Sawa, kuna akaunti ya Instagram ya Big Dad ambayo pia ni kampuni
Hapana, kwa kweli haipo. Wewe kama umeiona hiyo fake.
fake. Okay. Sawa. Kuna watoto wengi sana wanatamani pia kuigiza kupitia kampuni yako. Wanafanyaje? Wanakufikia vipi?
Wananifikia vipi? Kuna Instagram yangu na nafikiri hiyo inatosha, sio lazima nitoe namba.
Instagram yako inaitwaje?
Kaungwa Irene.
Kaungwa Irene. Okay. Unaweza kumfollow vile vile mama yetu kupitia akaunti hiyo ya Instagram kwa ajili ya kukuza vipaji vingine pia kibongo bongo, si ndio?
Ndio.
Chochote labda unaweza kushare na sisi kwa mashabiki wako, kwa watu ambao pia wanafuatilia mtoto wako labda na vitu kama hivyo kupitia career yake.
Kwa kweli sina zaidi tu ya kuwaambia wazazi, labda niseme wazazi naweza kushare nao kwamba ukiona mtoto wako ana kipaji, mwache afanye kipaji chake. Unachotakiwa wewe ni kumsupport, kuwa nyuma yake, kumsimamia. Sio watoto wote kwamba eti kwa sababu ni mtoto akiingia kwenye usanii basi ataharibika. Mimi siamini hivyo. Kinachomharibu mtoto ni sema labda ni bahati mbaya au ni uzembe, kwa upande mwingine ni uzito wa mzazi. Nisiseme uzembe nikaambiwa naye kazaa watoto, hapana. Namaanisha kwamba mzazi kama mzazi, ukisimama kwenye zamu yako ukaweza kuhandle mtoto wako anakaa vizuri, na Mungu pia anasaidia, na maombi jamani pia tunafanya anasaidia. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa naweza kushauri hivyo, waachie watoto wao waonyeshe vipaji. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, unajua sanaa hii ni kazi. Kama nilivyokuambia sasa hivi wasanii wetu unaona mwenyewe wana shine bwana. Kwa hiyo kama mtu hajaajiriwa ofisini mwenyewe ni msanii, maisha si yanaenda. Sasa ukimkataza kipaji chake ukakazania tu darasani tu sio sawa.
Bana, na imani pia utakuwa ni ushauri wa bure kabisa, hujalipiwa. Bana, mimi naitwa Roger Mastori, pamoja sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.